Habari yako, mimi ninaitwa Robin kutoka Robin Media. Habari sasa hivi inayosambaa ni tuhuma kwamba Nigeria wanaua Wakristo. Wakina nani wanaowaua Wakristo? Wanatuhumiwa Waislamu wanaoua Wakristo kule Nigeria. Nani ambaye kapaza sana sauti kutetea Wakristo wa Nigeria? Ni Marekani, si mwingine. Na wananchi pia wanaanza kupaza sauti. Wanamuziki wa Marekani kama Nicki Minaj, niliona video yake akiwa anatetea kwamba wa Nigeria wanaua Wakristo. Kwa hiyo Waislamu wa Nigeria wanaua Wakristo. Mimi ni Mwafrika, eh? Kwa hiyo sitaongea hili jambo kama dini ya Kikristo wala Kiislamu. Hizi dini ninaziweka pembeni. Nitawaambieni kama Mwafrika mwenzenu. Kinachoendelea sasa hivi ni propaganda ya wazungu ndani ya Nigeria. Nigeria ni nchi yenye mafuta mengi. Kilichopo ni kwamba hii nchi ina watu wengi sana, zaidi ya milioni 200. Na watu wake kwenye baadhi ya miji unakuta kuna Waislamu wengi, miji mingine kuna Wakristo wengi. Na ile miji ambayo ina uwiano mkubwa wa dini moja haina mapigano sana. Yaani ukienda katika miji yenye Waislamu wengi hakuna mapigano sana kwa sababu Waislamu ni wengi, Wakristo wachache. Ukienda kwenye miji yenye Wakristo wengi hakuna mapigano kwa sababu Wakristo ni wengi, Waislamu wachache, kwa wanakuwa hawana nguvu. Lakini ukienda kwenye miji ambayo watu wake wamechanganyika, uwiano sawa wa Waislamu na Wakristo, hapo ndipo kwenye fujo. Sasa ripoti zinazotoka ni kwamba wanauliwa Wakristo, lakini kiuhalisia ni kwamba wanauliwa Wakristo na Waislamu wote kwa pamoja. Lakini vifo vya Waislamu havisemwi sana kama vifo vya Wakristo kwa sababu mzungu ni lazima atengeneze propaganda ili akaweze kuchukua anachotaka kukichukua pale Nigeria. Niwakumbushe, Nigeria ni mzalishaji mkubwa sana wa mafuta Afrika. Sasa utaingiaje Nigeria? Lazima utumie mbinu, na hiyo mbinu ni lazima ikubaliwe na wananchi wako ambao ndo walipa kodi wako, kwa sababu huwezi kuingia Nigeria bila pesa. Itabidi ukamwage pesa ili uweze kupata pesa za mafuta. Lazima uwaambie wananchi wako tunaenda kusaidia tatizo fulani, ili walipa kodi wakubali pesa zao zitoke ziende zikasaidie. Walipa kodi wenyewe wa kizungu wengi ni Wakristo. Kwa hiyo ukiwaambia tunakwenda kusaidia Wakristo wanauliwa, watakubali haraka pesa zitoke za walipa kodi ziende zikasaidie kule Nigeria. Kumbe wanaenda kupata maslahi yao, wanasiasa wanaenda kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu Nigeria ni wazalishaji wakubwa wa mafuta. Kwa hiyo walipa kodi wa kizungu kwa sababu ni Wakristo, ukiwaambia tunaenda kutetea Wakristo watakubali muende mkatumie pesa zao za kodi, lakini kumbe wanasiasa wanaenda kupata maslahi yao, makampuni yao yanaenda kujazwa pale kuchota mafuta Nigeria. Hiki ndicho kinachoendelea. Hivi ndivyo michezo ya siasa katika hizi nchi kubwa inavyofanyika. Ni kama hata nchi za Waislamu pale Mashariki ya Kati, wakitaka kutimiza maslahi yao sehemu, wana uwezo wa kuingia pia kidini, wakasema tunaenda kusaidia Waislamu wenzetu katika nchi fulani kwa ajili ya hiki na hiki, kumbe wanaenda kutimiza maslahi yao. Mfano, wako Sudani pale, wanaweza wakasema tunasaidia Waislamu wenzetu wa Sudani kwa sababu wako kwenye machafuko, kumbe kiuhalisia wanaenda kutimiza maslahi yao, wapate control. Sudani ile iko kwenye Bahari Nyekundu, kwa hiyo wapate control za bandari, wapate madini, umeona. Lakini wananchi wao kwamba tunaenda kuwasaidia Waislamu wenzetu Sudani, inakuwa rahisi wananchi wao kukubali pesa zao za walizozilipia kodi kwenda kutumika Sudan, lakini kumbe kinachoenda kufanyika pale ni maslahi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kule Nigeria. Hakuna mzungu ambaye anamhurumia mtu, yani hakuna mwanasiasa anayemhurumia Mwafrika akifa. Kiuhalisia hivi ndio, huu ndio uhalisia. Hakuna mwanasiasa wa kizungu anayemhurumia Mnigeria kule eti kisa anakufa, eti kisa ni Mkristo. Kwanza wanasiasa hawanaga dini, wanasiasa wanaangalia maslahi. Wanasiasa wakubwa hawanaga dini, wanaangalia maslahi. Ndio maana unaona Israel ina Marekani wakati dini ni tofauti. Dini ya Israel ni Judaism, hawamkubali Yesu. Dini ya Marekani ni Wakristo, wanamkubali Yesu, wanalindana kikwelikweli. Lakini unaona Saudi Arabia ni Waislamu, tena Maka iko Saudi Arabia, lakini Maka inalindwa na nani? Inalindwa na Marekani, ambaye Marekani ni Mkristo. Umeona, wanasiasa hawana dini. Kinachofanyikaga ni kutumia dini ili maslahi ya siasa yatimilishwe. Hii ndio propaganda inayopigwa pale Nigeria. Najua mtakuwa mnielewe, lakini sasa nimeelezea hii propaganda ya Nigeria kwa urefu zaidi, kisiasa, kijeshi. Nimeelezea mpaka na mambo ya Boko Haram, ni kwa nini wanaenda wanasema tunapigana Boko Haram lakini haiishi. Nimeelezea hizi propaganda ndani ya Nigeria kwa urefu sana langu la WhatsApp.
Kwa wewe ambaye haupo katika group langu la WhatsApp unakosa mengi. Na hii audio ambayo nimeiongelea juu ya masuala ya Nigeria ninairusha leo usiku. Kupata audio zangu za kila siku katika WhatsApp zenye urefu wa kuanzia dakika 20 ambapo naelezea jambo kwa urefu zaidi ni shilingi tu, 5,000 tu kwa mwezi mzima. Namba ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Utapata kujua mambo mengi sana juu ya siasa za kimataifa na migogoro mbalimbali ya dunia, lakini pia na fitina zinazokuwa zinafanyika katika hizi siasa za. Mimi ninaitwa Robin kutoka Robin Media.